KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Leo wakiwa ni wakubwa kutoka MA, lakini siwasahau V1 Sport ni miamba haswa. Hey.
David anaenda kupiga penalty.
Wakubwa ni golikipa Muke akiupima uzito wa mpira na amehakiki na kupata uhalisia wa mpira huo. Sasa Muke mbele ya David, sijui ni David Brighton, pia anaupima ujazo wa mpira, haujua ukoje huo mpira. David kuchukua mita kadhaa nyuma. David, hey! Imekula chuma na kurudi uwanjani, lakini haina faida mpaka sasa, akiwa ni mtu wa kwanza kwa V1 Sport kushindwa penalty hiyo aliyoiweka nje na sio kwenye wavu. Lagava ameitwa pia akiwa mchezaji wa wakubwa. Lagava mbele ya Clementine, mikono mkononi. Leo ana kazi ya ziada, mtoto mdogo sana, miaka ni 16 pekee. Lagava amemhamisha Clement, anacheza dance, anakata mauno na kuita wenzie, njooni njooni tusherekee furaha. Leo ni ushindi mkubwa uliotukuka pakubwa mno. Anawatuliza wenzie na kunyoosha mshale mrefu kama Rafael Diaz Rafinha pale Barcelona. Yes, ni wakubwa hao.
Mendo.
Sasa kitambaa mkononi, Mendo anafuata kuachia mkwaju wa penalty. Huyo ndo nahodha bana, akiwa mchezaji wa pili wa timu ya V1 Sport. Muke mbele ya Mido, mguu mbaya sana, mguu wa kushoto huo wanatumia men. Yes, Mido mbele ya Muke, Mido ameunyaka mkononi. Penalty ya pili ya V1 Sport ipo mkononi. Wanazidi kujilaumu sana, lakini nafasi bado wanayo VS. Na anaitwa mwingine Rastaman, Rasta Mwamba la Baba. Hehe. Kuchota ushindi wa mapema sana asubuhi hii. V1 Sport wameshindwa mbili, lakini wao wenyewe wakubwa tayari wameshajaza katika wavu pena zote walizozipiga. La Baba yuko hapo mbele ya Clement. Je, ni Clement kung'aa mbele ya penalty hiyo au la Baba kuiwakilisha wakubwa timu ya wakubwa FC? Kipenga kimesikika cha Jemba Jemba, Clement mbele ya Baba. Mbwembwe nyingi sana, tambo nyingi. Tusubiri tuone atakafanya. Yes, wavu umeitika, wavu umekubali, wavu umepokea, wavu umechukua. Naam, super penalty. Ni Rastaman. Celebrating kubwa sana fanyika kwenye uwanja wa U Stadium. Kakozi amepewa wadhifa wa timu kuandika penalty ya kwanza kwenye wavu na kuwarejesha mchezoni timu ya V1 Sport. Kakozi yeye ndiye ana dhamana ya mechi ya leo kuendelea au kuishia hapo kabisa. Endapo ataikosa penalty hiyo itakuwa imetosha kuendelea mashindano haya na atakuwa wamesalia kabisa. Kakozi mbele ya Martin, kipenga kimesikika. Kakozi! Itoshe kusema V1 Sport ni sikio la kufa lisosikia dawa. Penalty zote tatu kuanzia ya kwanza hadi ya tatu zimekwenda nje. Je, ni maandalizi madogo ya timu hii ya V1 Sport au nini? Na wakielewi wanaogopa kimo cha wakubwa au vipi? Naam, dakika 20 zimetamatika kwenye uwanja wa U Stadium, huku Jemba Jemba akipuliza kipenga cha mwisho katika mechi hii.
Na celebrate kinafanyika hapo ni wakubwa pekee. Namwona mwamba wa Kinshasa Chama GR wakicelebrate kwa kiasi kikubwa mno. Mimi ni Filsoni Monasi el Profesa Mosi, na huu ni mchezo wa pili siku ya leo ukiwa mchezo wa 8. Asante.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.